Hicho kitu ninachokisema. Wagalatia 1 mstari wa 9.
Galatia 1:9.
Imani isiyofaa maana yake, ndiyo maana Paulo anasema kama mtu akihubiri imani nyingine tofauti na hii, huyo mtu na alaaniwe. Kwa nini? Kanisa la Mungu lina msimamo wake, lina heshima yake, lina maongozi yake. Sasa kwa mfano, anakuja mtu anatangaza kwamba hakuna shida juu ya zinaa. Hakuna shida juu ya zinaa. Sisi tumeokoka, tunajua zinaa ni mwiko. Sasa mtu mwingine anakuletea elimu chafu ya namna hiyo, si unaelewa tu kwamba huyu ameharibika, huyu tayari neno la Mungu linasema alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitu vya namna hii ni muhimu kuvitambua katika kuhifadhi heshima ya Mungu ndani ya kanisa, nidhamu takatifu ya Mungu. Mtu wa Mungu unapoishi, kutambua vitu vya namna hii ni muhimu sana. Naona si wote walioitwa katika msingi wa kweli, sio wote wanaobeba kweli, sio wote wenye msimamo wa kweli. Kwa hiyo inapokuja elimu potofu lazima kuitambua. Au anatokea mtu anasema yeye ana moto mwingi sana, wengine wote ni kama hawajaokoka. Anasema wanaoambatana na yeye ndio waliookoka. Lazima tutambue wokovu hauko hivyo. Bwana asifiwe. Wokovu hauko hivyo, lakini wokovu, mtu anapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, mtu anasamehewa, mtu anaokoka. Sasa mtu akisema wewe hujaokoka, lakini kuna design nyingine ambayo tulionayo, ambayo mtu akiingia kwa hiyo yanakuwa ameokoka, hiyo sio elimu ya Mungu. Sijui kama naeleweka. Wangapi wanaelewa anachokisema? Ilikuja imani tuliyokuwa tunasema power of God, walikuwa wanajiita ni power of God. Wale watu walikuwa na fasheni mpya, na mimi niliipenda ile fasheni, nikatamani kuipata, kwa sababu namna ya kumtiisha mtu ni nyepesi. Ukishafanya kama hapo wote mkabinukia huko, si tayari nimemaliza. Sasa mtu ameshabinuka, bado anabaki na kitu. Yes, tayari huyo ni wa kweli kabisa kwenye imani. Kwa hiyo ile imani ilikuwa ya ajabu. Jamaa maboya alikuwa akisimama, anaona wadada wanapita pale wamejivalia vizuri, wanakwenda, anasema ngoja muone super power na washushia, anafanya kumbe kule wanadondoka chini. Umeona, ilikuwa unajua, ilikuwa tishio. Wengine anawarushia kiatu chake, wanaangukiana huko huko. Sasa ilikuwa tishio, lakini haikuwa imani ya kweli. Juzi akawa anahojiwa kwenye TV kwamba yale manguvu yaliyokuwa yanawadondosha watu leo mbona imekuwa hamna? Nasema najua wezeheka, ile ilikuwa huduma ya kiinjilisti. Sasa hivi nimeamua kuingia kanisani, ni mwalimu. Sasa hivi nafundisha wachungaji. Mafuta ya kiroho huwa yanapungua kwa mtu ambaye ameshapewa na Mungu. Bwana asifiwe. Yaani hiyo neema ya Mungu haipungui. Ndio maana Elisha anakufa, lakini mifupa yake bado inaendelea na mafuta. Mzee wetu Korora amezeeka, kazeeka.
Neema na baraka, lakini ili ubarikiwe, maji yametengenezwa, unaenda kukanyaga maji au unaenda kukanyaga mafuta, kwamba ndio unapata baraka. Jamani, sio vitu vya ukweli hivyo. Bwana asifiwe. Baraka za Mungu zinatujilia kwa kuwekewa nini? Mikono. Ni kweli kabisa, kama utawekewa mikono unanyoshewa kidole. Bwana asifiwe sana, kwamba naachilia baraka za Bwana, naachilia baraka za Bwana zinakuijilia kwa neno la imani au kuwekewa mikono. Lakini kuna binti yangu amenipa kachupa ka mafuta ya perfume. Sasa wengine wanatuchupa kwa hivyo yani akipuliza hata kama ni mgonjwa anasema fanya, halafu anapuliza. Hivi mapulizio haya ndio yana uzima kweli? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo lazima tuwe makini. Sisi tumemwamini Yesu ambaye Yesu ndiye chanzo cha akili, chanzo cha ufahamu, ili tunapofahamu tusiwe kama kondoo wasio na akili, lakini tuwe kondoo wenye ufahamu kwamba neema za Mungu tunazipata namna gani, kwamba kila nahubiri injili nyingine, huyu amefanyaje? Amelaaniwa. Mtu wa Mungu usikubaliane. Yesu asifiwe. Mimi nilifikiri kwamba vipengele hivi nitavifikia wakati kanisa lote limejaa kabisa, kwa sababu ni mafundisho muhimu yanayokusaidia uponyaji wa kuwa salama kwa kujilinda dhidi ya maroho haya mabaya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yuda 1 mstari wa 3. Yuda 1 mstari wa 3.
Yuda 1 mstari wa 3 inasema,
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao kumkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen. Yaani ukiendelea kusoma maneno mazuri tu matamu, kwamba Mungu baada ya kuwaokoa wazee wetu kutoka Misri, baadaye aliwaangamiza wale wasioamini njiani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuwa na imani halafu ukafika mahali ukaanza kuivuruga, ukaanza kuichafua, unaweza ukapotea hata kama ulikuwa umeokoka. Bwana asifiwe. Sio kama naeleweka? Yaani umeokoka kabisa, umesamehewa dhambi kabisa, ni mwana wa Mungu, lakini ukaendelea hapa katikati ukaanza kuruhusu vitu visivyofaa, unaweza ukapotea katika maisha yako. Ndio maana baadaye, baada ya kuwaokoa, aliwaokoa kweli, lakini ule muujiza waliouona wa kutoka Misri, wakaona bahari inagawanyika, yani wakaacha kujenga msingi zaidi, baadaye wakaangamia kwa sababu walipoteza imani. Walipoteza imani. Mwambie jirani yako usipoteze imani katika maisha yako. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yuda anasema tunatakiwa kuishindania imani hii, kuishindania. Kuishindania maana yake kile unachokielewa katika Bwana Sema amina yenye afya. Hii ni muhimu sana. Haitakiwi uingize kwa huyu wala uingize kwa huyu, maana kila mmoja, wanasema Waswahili kwamba mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Sijui kama naeleweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana hivi vitu kuviangalia, na ndio maana Mungu hata anapotupa neema hamwagi neema ya aina sawa, hamwagi neema ya aina sawa. Sijui kama umeshawafanya utafiti huo. Bwana asifiwe. Yaani mnaweza mkanywa maji ya aina moja, mkala chakula cha aina moja, mkalala kwenye kitanda kimoja, lakini naona mwenzako anajibadilikia, mwili lake linafuruma. Unasema hii mbona tunakunywa maji aina moja, chakula cha aina moja, sasa inakuwaje yeye anajibadilikia anakuwa hivi? Hizo ndizo zinaitwa neema za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wokovu tunaupokea katika hali ya uniform kwa kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi, lakini viwango vya maendeleo yetu ya kiroho ni namna tunavyojilisha, namna tunavyojilisha na namna tunavyotekeleza, ndivyo imani yetu inavyoongezeka na viwango vya utendaji wetu vinaongezeka hivyo hivyo. Ndio maana mambo ya kiroho hatutakiwi kuigiza kwa mtu, haitakiwi uangalizie kwa mtu. Ni shuleni tu anapofanya mitihani mtu anaweza kuangalia lakini kwenye mambo matakatifu unafanya kulingana na neema ambayo Mungu ameweka juu yako. Lakini masuala ya kufanya kama uniform, yaani Mungu huwa anamshangaa wakati mwingine, kwa sababu si na huyu nimembariki hivi kabisa, lakini anafanya kama huyu. Fikiria, mtu anaweza akawa anapokea mshahara 500,000, halafu na mwingine posho yake ni 150,000 na mwingine 50,000. Halafu sasa inatokea kazi ya Mungu, halafu tunasema jamani, wote mtoe shilingi 5,000 5,000. Hiyo inakuwa imeenda shule hiyo eti eh? Wewe unaonaje? Si unaona hapo kunakuwa na ka upungufu fulani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ameshasema aliyeweka kwake vingi atataka. Sasa kama ni wanafunzi wa Mungu lazima kupambanua. Mtu anajipambanua, hii mimi Mungu amenibariki bwana, siwezi nikafanya kama huyo anayeuza mchicha wakati mimi nauza vyombo vya udongo vya thamani. Lazima utoaji wangu uwe kama vyombo vyangu vya udongo vya thamani, nisitoe kama huyu anayeuza mchicha, ili tofauti iwepo katika utendaji wetu. Si useme amina yenye afya. Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka vizuri. Naeleweka. Ni vizuri kujitengenezea nafasi katika siri ya Kristo, kama anavyosema siri ya Kristo iko kwao wamchao. Kwa hiyo usipoitengeneza siri ya Kristo haiwezi kaja juu yako, lakini ukiitengeneza, oh, inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya Kristo ni ufunuo wa Kristo, ni nguvu za Kristo, ni mamlaka ya Kristo, ni uwezo wa Kristo, ni uongozi wa Kristo. Haleluya! Oh, Yesu ni mzuri. Wapendwa, Yesu ni mzuri. Yaani anapotuokoa anashughulika na mioyo yetu, anashughulika na maisha yetu. Unakuta unakuwa liamini, unakuwa lijitu linalompenda Mungu, linalomwamini Mungu, lisiloyumbishwa na kitu cha aina yoyote, kwa sababu ya viwango ulivyo navyo, viwango ulivyo navyo. Yesu asifiwe. Tuko pamoja wana wa Mungu. Mafundisho haya ni ya muhimu sana, na mafundisho haya mimi nayapenda sana. Yesu asifiwe.
Nayapenda, nayapenda. Katika kipengele hiki cha namba 4 naandika hivi: nidhamu ya kanisa lazima itekelezwe kwa roho ya unyenyekevu, upendo, masikitiko na kujihoji mwenyewe. Sijui kama nimeeleweka. Nidhamu ya kanisa lazima itekelezwe kwa roho ya unyenyekevu, upendo, masikitiko na kujihoji mwenyewe. Yaani unapokuwa unatekeleza maeneo haya ya nidhamu katika kanisa, ni kitu anachokuwa nacho mtu aliyeamini, kitu anachokuwa nacho mtu aliyeamini. Yaani kunakuwa na namna ya unyenyekevu ambao kama kuna dalili ya kwenda tofauti, yaani unakuwa na masikitiko makubwa na namna ya kujihoji, kwa nini hii njia ya hivi inajitokeza kwangu na mimi nimekwisha kuamua kuwa mtii kwa Yesu? Hii roho inayotaka kutengeneza mimi kutokutii imeanzia wapi na kwa nini inajitokeza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko hapa ni kwa muda mchache, ni kwa muda mchache, lakini tunapotengeneza maisha haya tunatengeneza nafasi ya kuingia katika ufalme wa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapojilinda na kujitunza ili uendelee kuonyesha unyenyekevu wako na nidhamu ya viwango vya hali ya juu, unajitengenezea makao ya kwa Baba ili usiwe na uharibifu wa aina yoyote. Bwana asifiwe. Ni Mathayo 22, Mathayo 22, Mathayo 22
Mathayo 22.
ile 37.
Akamwambia,
Soma 37 mpaka 40.
mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Mahali pengine panasema yale unayotaka utendewe na watu, nawe watendee hayo hayo, ndiyo torati na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika namna ya kuhifadhi heshima ya Mungu ndani ya maisha yetu, tunapaswa kuwa na viwango vya upendo wa Mungu maishani mwetu. Viwango vya upendo wa Mungu maishani mwetu vitatusaidia kuwa na heshima au nidhamu ya Mungu maishani mwetu, kutokuwa na tabia ya kushiriki wa aina yoyote, kushiriki dhambi za aina yoyote. Bwana asifiwe sana. Ni ile siri ya upendo, kumpenda Mungu. Hatuwezi kumkosea, hatuwezi kumkosea, lakini upendo wa Mungu unapopungua, makosa yako nje, makosa yako nje nje, kwa sababu upendo unapopungua vinajitokeza vitu vingi vinavyozaliwa, vinavyotaka vitekelezwe, ambavyo sio vya imani, ambavyo sio vya uaminifu, Tukiiva kabisa katika siri hii, yaani upendo wa Mungu utatubidisha, utatufanya tuwe na bidii, utafanya tuwe na juhudi. Yaani hata katika swala tu la ibada, huwezi ukakosa ibada, unampenda Mungu. Yaani ule upendo wa Mungu unakufanya usikose. Bwana asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Kwamba mimi siendi kanisani, nimechoka. Nimechoka, siendi kanisani. Yaani ni kupungukiwa nguvu ya upendo. Lakini kama una nguvu ya upendo unasema ngoja niende nikafie kanisani. Ukifika kanisani unaanza kuona vinazaliwa vitu vipya. Unasema ye, kumbe ningekosa, ningepoteza vitu vingi. Nimefanya vizuri, nikasema ngoja niende. Na kweli hii ndio imani. Maana imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unakuwa na uhakika, naenda kanisani kukutana na Mungu ili Mungu anitengeneze kwenye mishipa, kwenye mifupa, kwenye nyama. Yaani Mungu anitengeneze, Mungu aondoe hatia ndani yangu, aondoe vikwazo. Unaweza ukaja umechoka, ukarudi nyumbani umetengenezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasema hii, hakika leo Mungu amenitokea, Mungu amenitokea jinsi nilivyokuwa, nimemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi. Jisile kabisa. Unasikia matokeo? Eh? Unasikia? Eh. Sasa kama unasikia maumivu, usimfanyie mwenzako. Vile unavyosikia maumivu ndivyo mwenzako anasikia nini? Maumivu. Kwa hiyo ukimpenda jirani kama nafsi, kile usichoweza kujifanyia huwezi kumfanyia na jirani yako. Sawa sawa, wapendwa. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe alijifundisha. Amri hizi mbili, ya kwanza katika maabudu usiwe na hatia. Katika mambo ya kumwabudu nani? Mungu, usiwe na hatia. Lakini katika swala la majirani usiwe na hatia. Kuna mwingine akiokoka anataka awe kama malaika. Yaani akiokoka yeye asiende kwenye msiba, asikutane na watu ambao hawajaokoka. Yeye ni yeye tu, akiingia ndani akitoka hata salamu. Sisi sio wafaranga. Bwana asifiwe. Wafaranga ndio wanasema dhambi zinaangukia kwa kusalimu watu ambao hawana imani yako, lakini sisi sio. Unapowasalimu ndipo unawaambukiza utakatifu, maana wewe mtakatifu, ile mionjo uliyo nayo watu wa dunia wanaitamani. Hivi hamna habari eh? Bwana asifiwe. Mimi nina watu ambao hawajaokoka kabisa, akiniona napita hivi ananitanguliza mbele ili nikifika lazima tusalimiane naye. Kwa hiyo mtu anatamani tu yaani tusalimiane.
Wewe majirani wako wanakusomaje? Yesu asifiwe. Jirani zako wanakusomaje? Ni mkatili? Ni mkorofi? Una kiburi? Unajivuna? Unalinga? Unatafasiriwaje? Bwana asifiwe. Unajua mimi watu hao wananiambia kwamba ukiwa kwenye gari hutakiwi usalimu mtu aliye chini, lakini mimi nasalimu kwa kweli. Bwana asifiwe. Na mtu anaweza akanishangaa, sasa unaendesha gari unaanza kusalimu watu wako wanatembea kwa miguu. Maana kesho na mimi naweza nisitembee kwa gari, lazima niwasalimu. Na wewe ukaenda na gari ukafika mbele ukapata pancha, ukawaita, jamani, njoni mnisaidie. Sasa kama uliwapita bila kuwasalimu, wewe unaonaje? Bwana asifiwe. Wapendwa, hii ni muhimu katika maisha. Biblia inasema hutafa hujaumbika. Tukiwepo duniani ni muhimu kujitambua na kuyaishi maisha ambayo Mungu anataka tuyaishi ili tupate neema ya kutusaidia. Ndio maana anasema kanuni hii ni ya muhimu, kumpenda Mungu kwa moyo wote, kumpenda Mungu kwa nguvu zote na kwa roho yote, lakini kumpenda jirani yako kama hii muhimu sana. Hii inatengeneza heshima kwa Mungu, kwa watu wake. Inapokosekana inatengeneza dharau. Mungu anatukanwa, Mungu anatukanwa. Kuna watu wanasababisha Mungu atukanwe. Jana nilipokuwa kwenye harusi, nilimwona mama mmoja kwa kweli kama mshirika hafai. Alikuwa amevaa nguo fupi kuliko mpaka akipita kila mtu anamwangalia, maana ni kituko. Najua sio nzuri mtu kujiachia mbele za watu, ndio maana tunavaa nguo. Bwana asifiwe. Ndio maana tunavaa nguo. Kama Mungu angeruhusu tungekuwa kama ng'ombe na mbuzi, lakini wanadamu, Mungu alionyesha kabisa, akachinja mnyama, akachukua ngozi, akawavika kina Adamu na Hawa, kuonyesha umuhimu wa kuvaa mavazi. Hii ndio sababu tunavaa, ni kusitiri maungo, ili mtu wa Mungu mwili wako usiwe hovyo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Sasa fikiria, ukishona nguo kabisa ukajibana kabisa mbele ya watu, kuna maana umevaa? Yaani inabana kabisa mwili kabisa kabisa, hamna, sio kusudi la kuvaa nguo, iachie mwili. Unaona nilivyovaa suruali hii? Iachie mwili. Na hata kama ni gauni, gauni iachie mwili. Sasa wengine wanasema sisi ni vijana, sio wazee. Sasa ujana utakuwa bure. Kuna furaha zinazoleta majuto. Bwana asifiwe. Kuna furaha zinazoleta nini? Majuto. Unafurahia, lakini kile kinacholetwa na hiyo furaha kinakuja kuzaa majuto. Unasema ningejua kumbe nisingekuwa mtu wa namna hii. Kwa hiyo ni vizuri wakati neema ya kujifunza ingalipo tuitumie. Yesu asifiwe. Wagalatia 1 mstari wa kwanza. Galatia 1 mstari wa kwanza.
Galatia 1:1.
Nimesema Galatia 6 mstari wa kwanza.
Alime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu.
Ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu alichukua furushi
Atalichukua.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie wana wa Mungu, tunapojifunza tunajifunza kwa ajili yetu, lakini tunajifunza kwa ajili ya ndugu zetu, kwa sababu tunajifunza mfumo ambao una nafasi ya kutusaidia ili tusiwe na hatia mbele za Baba yetu. Kwa hiyo ni mambo yanayotufaa, ni mambo yanayofaa ndugu zetu. Hii ni muhimu. Biblia inasema kama mtu akighafirika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, lakini ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Umeona? Hii ni muhimu sana. Tumeokoka, tumehesabiwa haki, lakini inaonekana kuna watu kukosea, na hii ndiyo maana mifumo ya kusaidiana kiroho ipo, ili mtu akikosea, huyu ambaye hajakosea aweze kumsaidia. Lakini namna ya kumsaidia sio kumtukana. Mwingine anasema ile inasema kuonya, kukaripia, eti ni kutukana. Kwa hiyo anakwambia lazima nikutukane, maana imeandikwa kuonya, kukaripia. Hapana, swala la kuonya na kukaripia ni lugha ya Roho Mtakatifu inayomsaidia mtu kumrejesha, kumtoa kwenye uharibifu. Kwa hiyo kutukana ni jambo jingine. Mtu ukimtukana hawatapokea ujumbe ulio nao, lakini mtu ukimkaripia ni special kwa Roho Mtakatifu kuleta uponyaji ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema namna ya kumrejesha mtu ni vizuri kujiangalia wewe mwenyewe, ili unapomrejesha usije ukashiriki kosa la yule mtu. Tena anasema tunapaswa kuchukuliana nini? Mizigo, hivyo kuitimiza sheria ya nani? Ya Kristo. Mimi nimewahi kusikia mtu mwingine anakwambia kama kufa ufe, umeyatafuta.